Mheshimiwa Rais, itoshe tu kusema mkutano huu wamehudhuria viongozi wa ngazi mbalimbali, wakuu wa taasisi, mabenki, wawekezaji wote wako hapa na wananchi wote kwa ujumla. Itoshe kwamba wote nimewatambua. Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo uko Kigamboni na umati huu wa watu unaoona ni wana Kigamboni, naomba uniruhusu nitoe salamu za wana Dar es Salaam kupitia hapa katika wilaya hii ya Kigamboni. Kwa niaba yao, la kwanza kukushukuru na kukupongeza kwa kazi nzuri na kubwa unazozifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Ukiona umati kama huu, maana yake umma unakukubali, unakupenda. Mheshimiwa Rais, Kigamboni nimeshakuja sana, lakini kubwa wakati wa kusikiliza kero za wananchi, jambo lao kubwa, na hasa ukiongea na mbunge, basi kila akiongea na wananchi wake atakwambia habari ya barabara. Na kwa kuelewa kilio chao na changamoto, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umepokea changamoto yao. Na kwa sasa mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa umepangiwa bajeti ya TARURA ya bilioni 30, umeipandisha mpaka bilioni 44. Na katika hapo Kigamboni walikuwa na bilioni 2, umezipandisha sasa watapata bilioni 3.2 za kushughulika na barabara. Lakini lingine, kupitia TANROADS umetoa fedha kwa barabara ya Kibada Mwasongo iko katika bajeti, barabara ya Mji Mwema kwenda Pemba Mnazi iko katika bajeti, daraja la Sangatini liko katika usanifu na litajengwa kwa bilioni 2.1. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa namna ilivyo, hata mpango wa DMDP wilaya zitakazopewa kipaumbele kidogo zilikuwa nyuma, na kwa msukumo wako ni Kigamboni pamoja na Ubungo. Kwa hiyo changamoto ya barabara umeipokea na namna unavyoishughulikia sisi tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, hapa Kigamboni kulikuwa kuna suasua sana ujenzi wa visima toka mimi niko naibu waziri katika kata ya Kisarawe tu, lakini toka umeingia kasi yako umesukuma visima 7 vimekamilika vya maji ambavyo uwezo wake ni wa kuzalisha lita 25 59,000, na mahitaji ya hapa ni lita milioni 25 kwa siku. Na maji haya sasa umetoa bilioni 21 yapelekwe Kigamboni yote na yapelekwe na Mbagala na maeneo mengine ambayo hayana maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Yapo mambo mengi umeyafanya. Hata leo tuko hapa tunazindua kiwanda, ni jitihada zako, mahusiano uliyoyajenga, na hizi ndo faida za safari za nje ya nchi Mheshimiwa Rais, kwa sababu wawekezaji wanaendelea kuja, na sisi tukutie moyo, we safiri sana ili tuendelee kupata mahusiano mazuri na tuendelee kupata wawekezaji wengi zaidi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, niliona hayo niyaseme ili wana Kigamboni wajue kazi ulizozifanya Na jitihada unazoendelea nazo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na karibu sana. Haya, asante sana, maana nimekumbuka kwamba walitambulishwa viongozi ambao wametuombea sala wakati wa ufunguzi. Asante sana.